Ikiwa ni siku ya pili ya maadhimisho ya maonyesho ya sherehe za wakulima Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Mbeya Yetu Online TV imepiga kambi katika viwanja hivi. Tumeingia katika banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tumebahatika kukutana na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei, ambaye amepata fursa ya kuzungumza na mtandao wa Mbeya Yetu Online TV hususan juu ya matumizi ya utapeli unaofanywa na watumiaji wa simu za mkononi.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, umetembelea katika banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, labda changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo wananchi katika matumizi ya kimtandao, unaonaje na jeshi la polisi nafasi yake ikoje?
Ya, niseme mtangazaji, nashukuru nimefika kwenye hili banda ndani ya kiwanda, ndani ya eneo hili la kwenye hii kipindi cha sikukuu ya Nane Nane. Ya, nashukuru kwa kuwaona wenzangu wanaofanya shughuli hizi za mamlaka ya mawasiliano, lakini niseme tu jeshi la polisi tumekumbana na changamoto. Watu wengi wanapoteza fedha, wanaibiwa fedha zao. Watu wanatumia maujanja ujanja mengine, wakienda una sweep, unachukua nani vocha unaingiza kwenye simu unatuma pale. Watu wanaweza wakatrace wakajua hii vocha imeingiza kwenye simu gani, wakakufuatilia simu yako. Lakini sio hivyo tu, unakuwa na kasimu kako kachipu umeshakaweka mahali mtu akakapata na akatumia vibaya, lakini pia hata simu yako. Lakini tunasema mtu akiwa amebahatika kwamba imetokea bahati mbaya amepoteza simu yake, kuna jinsi ya kuweza kutrace simu yake ipo. Lakini pia tumetengeneza dawati kwenye ofisi zetu pale kituo cha polisi. Dawati tunaliita Cyber Crime Unit. Tunashirikiana na wenzetu wa TCRA ya mawasiliano kuweza kutrace hizi simu za watu zilizopotea. Lakini sio hivyo, simu yako umefanyia ujambazi, umeibiwa simu kwenye eneo la tukio, tupe namba yako ya simu. Simu yangu iliyoibiwa namba fulani. Tukiwasiliana na wenzetu wa mamlaka ya mawasiliano, tuna uwezo wa kujua yule aliyekuibia ile simu yuko wapi, na ile pia inatusaidia kukamata majambazi. Tumefanikiwa sana kuwakamata wengi kwa mazingira hayo hayo, kujua tu kwamba simu iliyo ya kwako iliyoibiwa kwenye eneo la tukio sawa, ilikuwa inaongelea kwenye mlingoti gani, tutajua hawa watu wameelekea wapi, tutajua. Kwa hiyo tuwasihi wananchi, kama ukipata bahati umepoteza simu, nenda kituo cha polisi kwenye dawati la cyber crime pale watakupokea. Kisha kupokea pia na jeshi la polisi, tuko hand in hand na wenzetu wa TCRA, mamlaka ya mawasiliano, tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba Mtanzania hawezi kupoteza haki yake. Lakini pia mhalifu anayefanya uhalifu na kupotea na simu, labda laptop, whatever, vitu vyenye mawasiliano tunavitrace na wenyewe tunafanikiwa. Kwa hiyo mimi nizidi kupongeza wenzetu wa mamlaka ya mawasiliano, wanatupa ushirikiano mzuri na inafanikiwa kukamata majambazi wengi kwa kutumia hii mtandao wa mawasiliano.
Labda kuna jambo ile ambalo sasa hivi watu wengi wamekuwa wanatumia namba za simu kutuma ujumbe wa utapeli na kadhalika, na watu wengine wanakuwa na respondi kwa kutokuwa na uelewa, na respondi labda wanaambia nitumie pesa, basi anatuma pesa. Labda jeshi la polisi nafasi yake ikoje?
Ya, kimsingi ni kushukuru mtangazaji, na mimi mwenyewe ni victim kwenyewe, japokuwa sikutuma. Niliwahi kutumiwa message wakati nafanya kazi mkoa mwingine huko Morogoro. Kanaambia mimi natoka Mbeya na kwenda nakuja Morogoro, kuna mtu wangu amefariki hapo, mimi ni kiongozi kwenye wizara yako, naomba sijui nichukulie chumba nitumie fedha. Baadaye akaniambia pia kwamba nimepungukiwa 400,000 za mafuta nitumie. Mimi sikutuma. Yaani hizi anakuletea kwenye message afu anakudanganya niko kwenye kikao. Kwanza anakuambia niko kwenye kikao ili usisikilize hata sauti yake, uweze kujiuliza. Niko kwenye kikao, tuma mara moja nitakurudishia. Usikubali Mtanzania kutuma hivyo. Message hizo hatana nazo. Ile hela nitumie. Mimi sijui ni mganga, nimetoka Sumbawanga nafanya tiba, niko napatikana hapa. Tuma sijui hela hii na hii na hii, usitume. Kwa hiyo hiyo tumekubaliana na changamoto, hawa ni wezi tu. Lakini tunazidi kuisihi mamlaka ya mawasiliano hii TCRA waendelee kushirikiana na jeshi lao. Tuko imara katika ufuatiliaji wa hili. Tuombe tu hichi kitengo, na pia kama kuna swala lile la uwezeshaji, elimu kama pia zinapatikana, wenzetu wa mamlaka ni kipindi pia cha kuwaomba ili waje kushirikiana na ile dawati la polisi kuwapa zaidi weledi ule. Weledi tuweze kutrace hao watu wasiendelee kutusumbua, kwa sababu naamini wahalifu ni wachache, watu wazuri ni wengi. Wanaoibiwa hawa, wanaoibiwa ndio ni jamii katika wahalifu wachache ambao wanatumia hivi fursa vya kuibia watu. Kwa hiyo niwazidi kuwasihi na kuwaomba serikali na mamlaka ya mawasiliano kwenye hizi kutoa semina mbalimbali kwa askari wale kwenye dawati, kila mkoa wapo, kila wilaya wapo, ili tuweze kuwaokoa wenzetu kupata kwenye wizi. Ila kwa jamii wanaotusikiliza tumemwambia tu kabisa usitume hiyo hela kwa message unless umemsikiliza mwenzako kwenye sauti ukajua huyu ni fulani.
Kwa upande wake, mkuu wa kanda wa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA Lilian Mwangoka ameelezea majukumu ya mamlaka mbele ya mgeni rasmi aliyetembelea mabanda hayo, mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika, ambaye naye ameagiza mamlaka ya mawasiliano kuimarisha miundombinu ya mawasiliano katika maonyesho hayo ya Nane Nane.
Na hii ofisi yako hapa kwa mkoa wa Mbeya ndio inaangalia nyanda za juu kusini zote. Kwa hiyo tukiongelea mambo ya mawasiliano ni issue mtambuka. Kwa hiyo kwenye kilimo, mkulima anaweza kuwa pale yuko kwenye shamba la chai, lakini akatafuta wapi pa kuuza mazao. Kwa hiyo lazima atumie mawasiliano. Kwa hiyo wanakuwa wanawezeshwa kwa namna hiyo. Kuna huduma mbalimbali kama za M-Pesa, za nini kwa ajili ya mawasiliano ya kipesa, kufanya zile miamala ya kipesa kwa ajili ya kulipa pia mazao yao. Kwa hiyo tukizungumzia swala la TEHAMA, ni kama nilivyosema, ni swala mtambuka. Kwa hiyo kwenye kilimo lipo sana. Wakulima wana simu, inabidi pia tuwaangalie kutokea ofisi ya kanda, wakulima wote wa nyanda za juu kusini. Kama wana matatizo mbalimbali, wana malalamiko yote yanahusiana na matumizi ya mawasiliano, hapa ndio penyewe. Kuna vituo pia tunahimiza wakulima wawe na vituo vya mawasiliano kama radio za binafsi, local radio. Mkoa wa Mbeya una local radio 14. Ni mkoa ambao katika nchi ya Tanzania wenye radio nyingi sana. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mbeya wana mwamko sana wa mambo ya mawasiliano. Kwa hiyo wakulima wakitaka kutangaza bidhaa zao, wakitaka kupewa elimu za kilimo, wanakwenda kwenye hizi radio zao, local radios. Achia hizi za national, lakini wanaenda kwenye local radio za maeneo yale kutangaza biashara zao. Kuna wakulima wa chai wenyewe wameanzisha rasmi kabisa radio yao. Hapo ukifika hapa Tukuyu kuna Chai FM ambayo ile ni radio ya wakulima wa chai ambao wanaweza wakaelimishana na wakulima wenzao, na ile radio inafika mpaka Mbamba Bay ikianza kusikika mpaka maeneo ya Ludewa. Kwa hiyo wakulima wa nyanda za juu kusini katika mambo ya mawasiliano wako juu sana, na sisi mamlaka ya mawasiliano tuko kuwahudumia, kupokea malalamiko na kuwaelimisha ili waweze kufanikiwa katika mambo ya mawasiliano. Asante sana mheshimiwa.
Asante. Niseme tu kwamba sehemu muhimu sana hii ni sehemu muhimu sana kwa sababu ya bila kuwa na mawasiliano wakulima wetu na eneo hili la Nane Nane, nitegemea kabisa kwamba kuwepo na senta ya mawasiliano ili mtu aliye hapa ajue anataka huduma mahali wapi. Nifikiri hili niache kama changamoto kwamba sisi ili Nane Nane yetu ya mwaka 2018 iwe tofauti na Nane Nane zingine, kwamba tumetengeneza mawasiliano. Mtu akifika hapa anatafuta, kwa mfano anataka kununua viatu, ajue tu akisema hapa viatu vinapatikana barabara namba 2 namba 4. Nikitaka mazao ama mbegu labda za whatever aina mbalimbali, anafika mahali ambapo anapata mawasiliano moja kwa moja badala ya kuchukua muda mrefu wa kuzunguka kwa kutembea.
Kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.